Twende kwenye kuwajibika sasa. Hebu sema kuwajibika. Hebu sema twende kwenye kuwajibika. Twende tukafanye kazi, si ndio hivyo? Kwa muda mchache tutaingia na sisi kuwajibika. Tuna somo ambalo linasema ili adui yako ahakikishe, ili adui yako ahakikishe kwamba wewe hufanikiwi katika maisha yako, huwa anahakikisha amekaa mbele ya maisha yako. Ili adui yako ahakikishe kwamba wewe hufanikiwi katika maisha yako ya aina yote, anahakikisha amekaa mbele ya maisha yako, anakaa mbele, anahakikisha anakaa mbele. Na sababu kuu ya adui yako ya kukaa mbele ya maisha yako au kusimama mbele ya maisha yako ni ili kuyazuia, ili maisha hayo yasije kwako. Kwa sababu ya kukaa mbele ni ili hayazuie yasije kwako, yasionekane kwako. Sema amen. Naomba nisikilize sana. Maisha mema ya aina yoyote hayapo nyuma, yapo mbele. Sema amina kubwa. Lakini pia maisha mabaya na yenyewe hayapo nyuma, yapo mbele. Kwa mfano hapo ulipo maisha yako ni hatua. Kwa mfano hapo ulipo hapo kuna mtu anasubiria. Sema amen. Sema amen. Abeli njoo. Nisikilize. Wewe hapo ulipo unasubiria nini uone kwenye maisha yako?
Nione mema,
Mema kama gani?
nyumba, fedha, familia bora.
Unaona Abeli anasubiria kitu ambacho ana, lakini ana matumaini kwamba kiko mbele. Sema amen. Miaka ya Abeli hairudi nyuma. Miaka ya Abeli inaenda mbele. Sasa ajui kwamba ni mwaka upi Abeli atakuwa na gari. Ajui kwamba ni mwaka upi Abeli atabadilisha hata mlo wa chakula. Ila anaamini kwa imani yake kwamba maisha yangu mema yako mbele. Sema amina kakae, sema amen. Kwa hiyo mtu yoyote anayehangaika na biashara na manyema, kina Steve wao wanapambana kwenye TANESCO target, kuna vitu anataka avione. Kwa hiyo adui kazi yake kubwa ni kuhakikisha ameweka zuio, anakaa mbele. Sema amina, sema amina. Kitabu kile cha Joshua 1 mstari wa 5. Nisikilize sana. Maisha yetu yaliyo mema yako mbele, hayako nyuma tulikotokea. Na ndio maana mtu yoyote uliokoka unahitaji ufike mahali ujitambue, ujielewe, ujifahamu kwamba hivi hapa nilipo ninaishi maisha ya aina gani, nina hali gani. Lakini swali la pili, hivi miaka yangu mimi ni mingapi? Sema amina. Sema amen. Ukishajua hilo itakupa akili Ya kuingia kazini kuhakikisha yeyote aliyekaa mbele ya maisha yangu, aliyeweka kikwazo, anayepinga, anayezuia nisiinuke, nisibarikiwe, nisifanikiwe, kwa jina la Bwana majeshi aliye hai, lazima nimwangushe, lazima nimwangushe, lazima nimpige. Nasema lazima nimwangushe. Na leo wanaanguka, leo wanaanguka, leo wanaanguka, leo wataanguka leo. Nasema leo wataanguka leo. Waliokaa mbele yako wataanguka leo. David, nisomee hilo andiko. Afu nitengenezee maiki vizuri. Leo nataka nishushe kitu leo. Tengeneza maiki vizuri. Soma haraka David.
Yoshua 1 mstari wa 5.
Ndio.
Hapatakuwa mtu yoyote, hapatakuwa mtu yoyote
Rudia tena. Hapatakuwa mtu wa aina yoyote. Hebu sema mtu wa aina yoyote. Ehe.
atakayeweza kusimama mbele yako,
Atakayeweza kusimama mbele yako aishivyo Mungu wa mbingu na nchi. Leo ametamka ya kwamba hakuna atakayeweza kusimama mbele yako mlokole, mwana wa Mungu. Hakuna ambaye atakuwa na uwezo wa kusimama juu ya biashara yako, kusimama mbele ya watoto wako. Yeyote aliyesimama mbele leo, kwa jina la Yesu lazima
kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
siku zote. Kwa nini huyu mtu anasimama mbele? Kwa nini Mungu anamwambia hapatakuwepo mtu ambaye atasimama mbele yako? Kwa nini anasimama mbele? Kwa nini? Sema amina. Kwa nini angemwambia hata kuwepo mtu ambaye atasimama nyuma? Anasema mtu ambaye atasimama mbele. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Ni kwa sababu maisha ya mwanadamu hayapo nyuma. Maisha ya mwanadamu hayapo kule alikotokea, bali maisha ya mwanadamu yapo mbele, kula na kuelekea. Ndiko kuna maisha yako, ndiko kuna baraka zako, ndiko kuna ndoa yako, ndiko kuna watoto wako, ndiko kuna baraka zako. Na yeyote aliyekaa mbele, kwa jina la Bwana majeshi, leo lazima akamatwe. Aliyekaa mbele lazima akamatwe leo. Sema amina, sema amina. Kwa mfano wana wa Israeli, maisha yao mema hayakuwa kule walikotokea, bali yalikuwa kule mbele wanakoelekea. Sema amina, sema amen. Kwa mfano wana wa Israeli, maisha yao mema hayakuwa kule walikotokea Misri. Maisha yao mema yalikuwa mbele. Kanaani haikuwa nyuma, Kanaani ilikuwa mbele. Sikiliza, nchi ya maziwa na asali haikuwa nyuma, ilikuwa. Ndio maana namwambia hata kuwepo mtu atakayesimama mbele yako. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Na kule mbele ndiko adui yako anaweka zuio la kuhakikisha uendi mbele kuyafuatia maisha yako mema. Kule mbele kule ndiko anaweka kikwazo, ndiko anaweka zuio. Sema amina, sema amina. Kitabu kile cha Yoshua 6 ule mstari wa kwanza, kule mbele anaweka zuio, anaweka kikwazo, kipingamizi. Unatakiwa uolewe. Unatakiwa uolewe. Anaweka kipingamizi, anamuondoa mwanaume ambaye anatakiwa kuoe wewe, ambaye shetani, sikiliza, anajua kabisa kwamba huyu mtoto Fulani akiolewa na yule mkurugenzi, hii familia itabadilika. Anamuondoa huyo, anamletea mtoto wako mgambo wa kijiji. Leo nisome maandiko. Anamletea mgambo wa kijiji. Tena afadhali mgambo wa kijiji. Sema amina, sema amina. Sema uliyekaa mbele yangu. Sema uliyekaa mbele yangu. Unayeweka kikwazo, unayeweka zuio, unayepinga nisipate kazi, nisiinuke, nisibarikiwe, nisiingie kwenye nchi yangu iliyojaa maziwa na asali.
Weka unayepinga nisipate kazi, nisiinuke, nisibarikiwe, nisiingie nchi yangu iliyojaa maziwa na asali.
Ukuta wowote uliojenga kwangu, uliokaa mbele yangu leo, kwa jina la Yesu, bomoka.
Ukuta wote uliojenga kwangu.
Halo, sema amina, sema amina. Leo kama watoto wa Mungu aliye hai, tutaingia kwenye uwanja tukipigana na watoto wa giza, watoto wa Mungu, watoto wa giza. Leo nataka vichapwe. Tyson ajulikane leo, Tyson ajulikane. Sema amina, sema amina. Soma Devi
Kitabu cha Yoshua 6:1 inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa
6:1. Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa. Hebu sema kabisa. Sema kabisa. Yaani wamekufunga kabisa, sio kidogo. Ogopa neno kabisa, maana yake ni moja kwa moja. Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa ajili ya nani?
ya wana wa Israeli,
Imefungwa kabisa kwa ajili ya wana Israeli, ila wengine piteni, ila kwa ajili ya wana Israeli funga kabisa, ila wengine piteni. Malizia.
hapana mtu aliyetoka
Mtu wa Israeli, hapana mtu aliyetoka
wala hapana mtu aliyeingia.
wala kuna mtu aliyeingia. Sema amen. Sasa hawa jamaa wametoka Misri, si ndio hivyo? Wanatakiwa waingie wapi? Kanani. Wanafika njia ya kuingia Kanani, sikiliza, lango limefungwa kwa ajili yao tu. Wengine wanaingia na kutoka, lakini kwa ajili ya wana wa Israeli lango limefungwa. Kwa nini limefungwa? Ili wasiingie kwenye nchi yao iliyojaa maziwa na asali. Ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi. Alimwambia Joshua, atakuwepo mtu ambaye atasimama mbele yako, atasimama mbele yako. Sema amina, sema amina. Alo, sema amina, sema amina. Sikiliza, Joshua akasemezana na Bwana kama tunavyosemena jioni ya leo, akamwambia Joshua, ingieni kwenye maombi, izungukeni Yeriko mara saba, mara saba. Wakazunguka mara ya kwanza, wakazunguka mara ya pili, wakazunguka mara ya tatu, wakazunguka mara nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, ukuta ukabomoka wenyewe. Nasema leo ukuta wa kazi yako uanguke leo. Nasema ukuta uanguke leo. Wa kukosa kazi uanguke leo. Nasema uanguke leo. Kwenye ulimwengu wa roho uanguke leo. Kwenye ulimwengu wa giza uanguke leo. Nasema uanguke. Nasema uanguke. Huo ukuta wa kutokuolewa, huo ukuta wa kutokuzaa, huo ukuta, huo ukuta, huo ukuta wa umasikini anguka. Sema amina. Sema amina. Kazi ya adui yako wewe ni kuhakikisha, ni kuyaweka, ni kuhakikisha ameweka zuio la maisha yako yote yaliyo mema unayoyaendea. Sema amina, sema amina.
Kwa mfano Wathesalonike wa kwanza 2:18 anahakikisha ameweka zuio kwenye maisha yako yote ambayo unapaswa uyaendee, na zuio hili linawekwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu unaitwa wa roho. Ni ulimwengu ambao roho zinakaa, roho ya magonjwa inakaa, roho ya masikini inakaa, roho ya mateso inakaa. Ni ulimwengu wa roho hizo. Na leo kwa jina la Bwana majeshi, kwa jina la Bwana majeshi, tunaziendea hizo roho, roho za kila namna zilizo kinyume na wewe, zilizoweka ukuta, zinazozuia, zinazopinga, zinazokataa kwamba wewe hakuna kubarikiwa. Tunaziendea hizo roho kwa jina la Bwana majeshi. Leo lazima zianguke leo. Sema amina, sema amina. Soma hilo andiko.
Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 18.
Ndio
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu
tulipanga kuja kwenu. Paulo huyu anasema jamani, tulipanga kuja kwenu.
mara ya kwanza
Mara ya kwanza Paulo anaenda wapi? Anataka aende kwa Wathesaloniki. Ehe.
na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Na mara ya pili Shetani akatuzuia, anasema wewe Paulo unaenda wapi? Unaenda kufanya nini kwa watu hawa wa Thesaloniki? Unaenda kufanya nini? Nimekataa mimi, hakuna kwenda. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Paulo akaingia by force, lazima niende nikamwokoe mama wa kule Thesaloniki. Paulo akasema kuna mama anatakiwa kwako, niende nikamwokoe. Aya. Sema amina, sema amina. Yeyote aliyeweka zuio, yeyote aliyeweka zuio, yeyote aliyeweka kikwazo, akamatwe leo, akamatwe leo, akamatwe. Sema amina. Swali ni kuuliza, kwa nini shetani anamzuia Paulo asiende Thesaloniki? Kuna nini? Alo? Kwa nini Paulo anamzuia? Anazuiliwa na shetani kwamba wewe Paulo hakuna kwenda kikazi. Ameona hili jamani jembe, na nikiingia pale wote niliokuwa nimewashikilia lazima wataachiwa, wote niliokuwa nimewakamata lazima wataachiwa, wote ambao natakiwa nile nyama na kosa kitoweo, ikabidi aweke zuio. Alo, alo, ibada hii leo ikufungue. Nasema ikufungue wewe. Nasema mwangushe aliyekaa mbele. Sema aliyekaa mbele akai nyuma, anakaa mbele. Njoo njoo Yohana, niweke mfano. Weka hapa. Huyu jamaa anatakiwa afanikiwe, anapambana sana, si kwamba afanye kazi, ni mwaminifu, anapambana. Endelea kupambana sasa, ila sasa baraka zako ziko hapa. Sasa endelea kupambana huko, na wewe endelea kufanya kazi yako. Ndio kazi hiyo sasa, ndio maisha yako yalivyo kwenye ulimwengu wa roho. Unataka kupata mtoto, huyu hapo. Unataka kuolewa, huyu huyu. Shughuli. Unataka upate kazi, huyo bibi yake Joseph, huyu hapo. Mama yake Devi, mama yake Devi huyu. Mama Kaisari yuko wapi? Mwangalie mama yake Devi huko. Devi, mwangalie mamako.